Bana, kama kuna watu wenye wanasababisha bana tunakuwa maskini ama nchi inakuwa maskini ni watu kama kina Sonko. Hii holding ya dollars ama hii holding ya cash inakuanga illegal economically, bwana Speaker. Na mimi kitu yenye naweza ambia serikali hii yenye watu ile formation yenye watu wana propose. Kuongea ukweli, bwana Speaker, hiyo strategy iko sawa sana. Lakini unfortunately tunasemaga in politics, he who is economically powerful controls the politics of the day. So bwana Speaker, ile kitu yenye iko, mimi naweza kubaliana na mjukuu venye amesema. Amesema yule mtu, bwana Speaker, mwenye ako sawa kifedha ndo anakuwaga mzuri kwa siasa. So in as much as ile government yenye itakuja kuform kukuwe na formations, lazima bana kukuwe na mtu wa kutoka huko. Sasa bwana Speaker, mimi maneno ya siasa sikuwagi mzuri nayo, lakini hii ya prices inaweza ongea because I'm an economist. So kitu yenye bwana Speaker anaweza sema, tunafaa tukuwe na regulation ya prices of goods. Because bwana Speaker, hii inflation yenye iko, unaenda unapata price ya vitu imeenda juu, lakini ile salaries yenye watu wanapata bado iko constant. So wewe ukienda na ile pesa yenye unakuanga nayo kununua vitu, unapata uko na deficit. Unanunua vitu unapata salary yako yote imeenda hapo. So bwana Speaker, hiyo tunafaa kukuwa na that regulations. Na on top of that, bwana Speaker, kuna hii maneno yenye tumeona ya Sonko. Bana, kama kuna watu wenye wanasababisha bana tunakuwa maskini ama nchi inakuwa maskini ni watu kama kina Sonko. Hii holding ya dollars ama hii holding ya cash inakuanga illegal economically, bwana Speaker. Na mimi kitu yenye naweza ambia serikali as an economist, bana, government inafaa take actions kwa watu kama kina Sonko because ile pesa yenye wameweka kwa nyumba inafaa kukuwa ina circulate. The moment wameenda wamehold hii pesa, that is unapata kuna hii nini currency yetu ina depreciate kwa nini ukiaga against the dollar. So bwana Speaker, economically venye hizi vitu zenye kina Sonko wanafanya, juu ukipata kaa kuna watu 10 kama Sonko wenye wamehold a lot of dollars na a lot of cash, utapata economically tutakuwa unstable. So bwana Speaker, hii ya regulations of prices for commodities mimi naisupport. Na kitu kingine bwana Speaker, unajua hii serikali yetu, what determines the way the government of the day is inakuwaga its plan on economics, bwana Speaker. So mimi my opinion ama what I can advise the government, hii maneno ya taxations bana inafaa ipungue kwa nini, kwa commodities especially zenye wananchi wanatumia, because the moment tax inaenda juu wanafanya cost of production inapanda, so that is unaenda unapata price ya vitu bado inaendelea kuongezeka. So my advice to the government, bwana Speaker, hizi prices zenye ni common, at least price yake iende chini, lakini kuna commodities zenye zinakuwaga na elastic na inelastic demand, bwana Speaker. Kama ni zile luxurious good zikuwe taxed high, watu kama akina Sonko ile pesa yenye wanaficha at least serikali iweze kuifikia, bwana Speaker. So bwana Speaker, I beg me juu sina hii maneno ya siasa mingi siwezanangi. I beg niachie hapo. Weka hapo, weka hapo.